Lengo kuu la mafunzo haya kwa madereva hawa wa serikali, kwanza kabisa ni kuwajengea uwezo, lakini pia kuwakumbusha sheria, kanuni za usalama barabarani ili waweze kuzizingatia, lakini pia wanatakiwa kuwa mfano bora wa matumizi sahihi ya barabara. Lakini pia tumewafundisha wao kwamba ni mabalozi wa usalama barabarani. Kwa hiyo wanatakiwa kushirikiana na jeshi la polisi katika kutoa taarifa sahihi za matukio ya usalama barabarani, za madereva wanaokiuka sheria, madereva wale ambao hawazingatii sheria za usalama barabarani. Lakini pia wana wajibu mkubwa wa kulinda watumiaji wengine wa barabara kama vile watembea kwa miguu, hasa ukizingatia katika kundi hili la watembea kwa miguu kuna watoto, kuna watu wenye ulemavu wa viungo mbalimbali wanatumia barabara, lakini pia kuna wazee. Kwa hiyo tumewaelekeza namna sahihi ya kuzingatia matumizi sahihi ya barabara, kusimama katika vivuko vya watembea kwa miguu, kuwaruhusu basi makundi mengine waweze kutumia hizi barabara kwa usahihi. Chanzo kikuu ni zile sababu za kibinadamu ambazo zimekuwa zikichangia zaidi ya asilimia 80. Lakini chanzo kingine ni ubovu wa gari, lakini na kingine ni miundombinu ya barabara. Kwa hiyo ukiangalia hapa, hii sababu za kibinadamu zimechukua asilimia kubwa, asilimia 80, zaidi ya asilimia 80. Na ukiangalia sababu za kibinadamu ni mwendo kasi, kuovertake vibaya, matumizi ya kilevi, na kutozingatia sheria hizi za usalama barabarani. Na zinafanywa na madereva, wakiwemo madereva hawa wanaoendesha magari ya serikali. Kwa hiyo hapa nitoe wito kwanza kwa madereva wa serikali kuzingatia sheria za usalama barabarani, lakini pia na viongozi wale wanaokuwemo katika magari hayo kuhakikisha kwamba wakati wote basi wanawakemea madereva wao pale wanapoendesha mwendo kasi, wanapokiuka sheria za usalama barabarani. Lengo kuu likiwa ni kuepusha hizi ajali za barabarani zinazosababishwa na uzembe wa madereva.
Tumewaelimisha namna ya mwendo unavyotakiwa kwa dereva na maamuzi anapokuwa barabarani, kwa sababu mada ni nyingi. Kuna udereva wa kujihami, tumewapa hiyo dozi. Tumefundisha itifaki za kuendesha viongozi, tumefundisha ukaguzi wa gari kabla ya kuanza safari na dereva anapaswa kuwa katika hali gani.
Hili kwanza tunakumbushana kuhusu usalama barabarani na matumizi ya barabara yaliyo sahihi. Hili mimi nimefurahi sana, ila tu changamoto moja, bodaboda wanakuwa wanatusumbua sana katika uendeshaji wa magari barabarani. Pili, na bajaji, kiasi kwamba wao hawafuati utaratibu, ina maana anaweza kageuza mahala popote pasipo kuangalia hali ya usalama ikoje. Tuhuma hizi zipo, hakuna aliye juu ya sheria, wote sheria zote zinatakiwa tuzifuate, ila kuna wakati mwingine zinajitokeza dharura ambazo labda imepigwa simu, inatakiwa baada ya muda fulani ufike sehemu hiyo ambayo unaotakiwa uende. Hasa ukipiga mahesabu uko nje ya wakati, ina maana pale inakulazimu wewe uchangamke kidogo kumfikisha kiongozi katika eneo la hiyo ya kazi. Wakati mwingine inakuwa inalazimu hivyo, ila tujitahidi kufuata taratibu na sheria za usalama barabarani.